Kristo, tumekuja mbele zako, tunasogea katika kiti chako cha enzi tukisema ni asante. Tazama Bwana, hii ni siku ya wamama. Tunataka utuongeleshe kulingana na mapenzi yako jinsi utakavyo, Baba wa rehema, siku ya leo. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema Baba, umetuona, ulikufa msalabani na ukafufuka siku ya leo. Oh my God, na tunasema ni asante. Tunasema ni asante Mungu wa Israeli. How is it good to be in your presence, O God. Baba, tunasema ni asante. Kuwa na uwepo wako ini nimegharimu mkono wako Bwana. Tunasema ni asante, fungua roho zetu, mawazo yetu, ili tuweze kusikiza kutoka kwako Bwana. Itumie kama chombo tu Baba wa rehema. Asante Yesu, ni kwa sababu chochote umeandaa siku ya leo Bwana ni vitu vyako Bwana wa rehema. Tupatie chenye kinatakikana siku ya leo, na tunaomba katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya wamama mmejitolea kuja katika nyumba ya Bwana. Nilikuwa na hofu wakati nilifika hapa, nilikuta hakuna wamama, nikaona kama tulitangaza hatukuelewa, lakini I'm happy that you are here. Bwana asifiwe. Tutasoma kwa haraka ni kwa sababu ya masaa, tunaenda kwa mchungaji. Ningeomba nifunguliwe kitabu ya First Samuel 20. Ujumbe wetu ni topic inasema ya kwamba important keeping the promise. Bwana asifiwe. Important keeping the promise. Bwana asifiwe. Na ndiposa tutasoma First Samuel 20:42. First Samuel 20:42. Tunajua hii ni hadithi ya mtu alikuwa anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth. Kila mtu labda kuna watu hawajui hiyo hadithi, lakini ni ya huyu kijana ya Jonathan, Saul's grandson. Bwana asifiwe. Kuna mtu amepata Baba Sami? Baba Sami, eh? Oh.
Jonathan said to David, "Go in peace, for we have sworn friendship with each other in the name of the Lord, saying, 'The Lord is witness between you and me, and between your descendants and my descendants forever.' Then David left, and Jonathan went back to the town."
Bwana asifiwe. Hiyo ni kiapo ya Jonathan na David. Bwana asifiwe. Ukiendelea hapo mbele utasikia vile David alisaidiwa na Jonathan sana. Ni kwa sababu Jonathan alikuwa mtoto wa Saul, na alikuwa ni na huyu Mephibosheth ni grandson ya Saul. Bwana asifiwe. Ikawa walikuwa marafiki. David and Jonathan were friends. Wakati baba yake alihitaji kumuua, alihitaji kumtendea jambo baya, alikuwa anamwambia baba, leo amepanga kukufanyia kitu fulani. Bwana asifiwe. Na hapa tumeona ya kwamba wakaapa hao wawili. Bwana asifiwe. Wakaapa Jonathan and David ati ata keep the promise, na mbele ya Mungu ikawa promise. Bwana asifiwe. Akasema mbele yangu na watu wenu na Mungu tumeapa hiyo ni promise. Na tunaambiwa ya kwamba wakaenda zao. Jonathan akarudi mjini na David naye akaenda zake. Bwana asifiwe. Hapo tu ndio walianzana. Na ukitaka kujua zaidi, ukienda katika Second King 4:4 utaona Mephibosheth hakuzaliwa akiwa kiwete, alianguka wakati walishindwa vita. Baba yake alishindwa vita na grandfather yake. Kuna msichana wa kazi ambaye alikuwa na huyo mtoto, na akiwa 5 years akavunjika miguu yote mbili. Bwana asifiwe. Ukitaka kwenda usome utasikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mephibosheth hakuzaliwa akiwa kiwete, na ikawa wakaendelea na siku zikaendelea. Zisipoendelea, tunaomba nisomewe Second Samuel 9.
2 Samuel 9.
2 Samuel 9 kuanzia hapo moja tutaangalia tuone ni jinsi gani ilifanyika kuwa nani
And David said, "Is there yet any that is left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sake?" And there was of the house of Saul a servant whose name was Ziba. And when they had called him unto David, the king said unto him, "Hast thou Ziba?" And he said, "Thy servant is here." Continue. 3. And the king saw, "Is there not yet any of the house of Saul, and I may show the kindness of God unto him?" And Ziba said unto the king, "Jonathan has yet a son who is lame on his feet." And the king said unto him, "Where is he?" And Ziba said unto the king, "Behold, he is in the house of Machir, the son of Amiel, in.
Okay, Bwana asifiwe. Hiyo ni story hiyo ya David, ya David. David akawa, wakati David alikuwa kuwa king, alikumbuka ile kuapa vile the promise they made with Jonathan. Bwana asifiwe. Sasa ilikuwa miaka mingi, kwa sababu huyu mtoto alikuwa amewachwa na baba yake akiwa na miaka 5. Kwa hivyo masiku zilisogea na David akakumbuka ya kwamba kuna jambo walifanya na Jonathan, wakapromisiana. Na wakati walipromisiana akaenda katika hiyo palace walikuwa wanakaa, akauliza, kuna mtu mmoja wa Jonathan ni mtende mema? Bwana asifiwe. Na kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Ziba. Ziba huyu alikuwa anafanya kazi huko kwa David. Na wakati alikuwa anafanya huko akasema, kuna mtu mmoja anaitwa Mephibosheth, lakini ni kiwete. Bwana asifiwe. Na anakaa mahali kunaitwa Lodibari. Bwana asifiwe. Na mahali kunaitwa Lodibari kulikuwa mahali hakuna kitu, kulikuwa hakuna mazao, yani kulikuwa kama ghetto. Bwana asifiwe. Na mahali pale ndipo Mephibosheth alikuwa anakaa. Kumbuka Mephibosheth baba yake alikuwa Jonathan na babu yake alikuwa Sauli, na Sauli was a king. Bwana asifiwe. Na wakati alikuwa king, hao watu ni kama walifukuzwa kwao, wakaenda kukaa kwa jamii yao ilikuwa inaitwa Amen. Bwana asifiwe. Na wakati walikaa mahali pale, ninaona ya kwamba huyu Mephibosheth hakuwa na tumaini. Bwana asifiwe. Kama siku ya leo sisi vile hatuna tumaini, ni kwa sababu kuna wengine wetu tuko katika Lodibari. Bwana asifiwe. Lodibari inaweza kuwa sio Lodibari peke yake, Lodibari ya mashida, Lodibari ya kudharauliwa, Lodibari ya kuonekana kama haufai, kama jinsi Mephibosheth alikaa mahali pale akajidharau. Mpaka hapo chini ukisoma utasikia akiambia Daudi, I'm no better than a dead dog. Bwana asifiwe. Alijidharau ya kwamba akajiona ni kama mbwa amekufa. Imagine mbwa, wewe unajidharau, unaona kama wewe ni mbwa ambaye ina faida gani? Bwana asifiwe. Ikafika siku yake, Bwana wa rehema. Ikafika siku yake, Mungu wa rehema akamrehemu. Ni kwa sababu masiku iliyosogea, David remembered. Bwana asifiwe. Aka remember the covenant he made with Jonathan. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunaona ya kwamba alikuwa anauliza, is any one of Jonathan Ya leo kwa wengine tunajiuliza, imagine huyu mwanaume huyu Mephibosheth hata maybe hakusikia hiyo story ama alisikia baadaye. Angeenda kama ni sisi siku ya leo, ungeenda kujiulizia, uulize ati nilisikia ulisema mliapa na baba yangu ati nipatiwe 1 2 3 ama nirejeshewe vitu zangu ama nituke nikufanyie mema, lakini Mephibosheth hakuenda, alinyamaza kimya, akangojea Mungu. Mimi naona akitolewa nje na kurudishwa ndani ni kwa sababu he was crippled. He had nothing. Bwana asifiwe. Hakuona tumaini la maisha, lakini ninaona ya kwamba siku moja wakati alikumbukwa, tunaona David alimrudishia, he restored vitu zote za babu yake, mashamba ya baba yake, baba ya babu yake, wafanyikazi wa baba yake, na kukaamrishwa ya kwamba simba huyu mwenye mkubwa wa hiyo boma alikuwa mkubwa, ndiye alikuwa anashikilia huko, akaambiwa ya kwamba na kuanzia leo kila shamba ya Jonathan na baba yake Saul itakuwa ya Mephibosheth, na mtakuwa mkilima na mtamletea chakula. Bwana asifiwe. Maisha ya Mephibosheth yakabadilika siku ya leo, na haya maisha yako tazamia Yesu, wacha kwenda kujiulizia. Ni kwa sababu saa zingine tunaenda tunajiulizia. Mimi nakumbuka siku moja I had my sister my follower alipass, lakini alikuwa Kenyatta, nilimwangalia sana, akaniambia siku moja ati lakini nikitoka hosi nitauza kashamba moja nikugawie kitu ili uongeze biashara. Vile umenifanya sijui nikulipe na nini. Bahati mbaya my sister passed on. Na wakati alikufa tukaendelea na maisha. Kijana yake naye akakuja akauza mahali pale. Mimi sikuenda kumwambia mama yako alisema ati anigawie kitu, lakini nayo ikafanyika nini? Akaenda akauza kale kashamba na akanipatia kitu, lakini sikuenda kujitetea. Kama sisi siku ya leo unaweza kujitafutia, ni kwa sababu kulisemwa jambo kama hilo. Sikuenda kujitetea, lakini kuna Mungu mbinguni anakukumbusha wewe, in the sake of Jonathan. Mungu anasema ya kwamba huyu David alikuwa anasema in the sake of Jonathan, sio sake of Mephibosheth na sio sake of Saul, because Saul alikuwa enemy ya David. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba ati ile hata katikati cha uadui David hakuhesitate. Bwana asifiwe. Alienda kuendelea kumsaidia Mephibosheth. Haikujalisha kama ni sisi siku ya leo unasema baba yake alinifanya, sitamfanyia. Baba yake alinifanya, sitamfanyia. Lakini David alikuwa mtu alikuwa na roho ambaye ilikuwa God, a man after God's heart. Bwana asifiwe. Na ndiposa akakumbuka ile kiapo aliapa na David. Kama ni siku ya leo akaendelea akamwonyesha kindness, akampatia atakula katika meza yake. Can you imagine? Mtu alikuwa katika rodi bali, mtu alikuwa kama ghetto ya ghetto yoyote tu, kama ni huko mahali popote ghetto mahali iko. Imagine umetolewa mahali pale. Bwana asifiwe. Leo umekaa katika meza ya mfalme unakula mahali pale. Is this not a miracle? Bwana asifiwe. Nasi siku ya leo kumbuka mtu, wacha mimi ukikufa, nikikufa, I should leave a legacy. Bwana asifiwe. In sake of my children, in sake of my grandchildren. Ni kwa sababu wakati huu, siku hizi mtu anasema nitafanyiwa, lakini ukiangalia grafu yako ni nini ulifanya ndio ufanyiwe. Bwana asifiwe. Wacheni tufanyie Mungu kazi, wacheni tujulie watu hali wakati wako na shida, sio kujulia watu hali wakati wamefinyika. Wacha umjulie hali wakati, kwa sababu David alikuwa anajua ya kwamba hata kufa ni kwa sababu Jonathan alikuwa mbele yake, na ndiposa wakaapa ati siku ile mambo itaharibika, ama David atakufa ama Jonathan atakufa na baba yake. Hakujali ile mateso aliteswa na baba yake. Bwana asifiwe. Usilipishe ubaya kwa ubaya. Bwana asifiwe. Fanya mema, nenda zako. Bwana asifiwe. Na ndiposa David alikumbuka huyu Mephibosheth na akawa kumrudishia vitu zake zote, akamwonyesha great Kindness. Bwana asifiwe. Akarudisha mali, all inheritance ambayo ilikuwa ya baba yake, na akakaa katika permanently kwa meza as a guest in the table of the king. Bwana asifiwe. Akakaa permanent. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anakuja kukuondolea shida zako, wakati Mungu anakuja kukuondolea mambo yaliyo mbele yako, kama unaishi Lodibari, atakutoa mahali pale. Bwana asifiwe. It doesn't matter njia atakayotumia siku ya leo, anaweza tumia mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu pia hapa tunaona ya kwamba David alitumika kumtoa Mefiboshethi kwa hali aliyokuwa nayo. Siku ya leo tujitahidi tufanye mema ili tutakumbukwa wakati wa shida zetu. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba huyu Mefiboshethi alikaa kama king in his last days. Bwana asifiwe. Na ndiposa hapa nataka tushike ya kwamba ile siku zako za usoni, wacha Mungu atusaidie tukae vizuri. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ile utapanda utavuna. Bwana asifiwe. Utavuna wakati hauna nguvu, Mungu akukumbuke. Bwana asifiwe. Kuna wengine vijana wako hapa, wako vijana barubaru, tunawategemea kama wazazi. Bwana asifiwe. Wakati tutakapokosa nguvu, Bwana awasaidie ili muweze kukaa, tukumbukwe kwa sababu ya ile wema tulitenda. Bwana asifiwe. Ikaonekana kwamba hakuwa na hofu kwa ile Lodibari, mpaka watoto wake walikuwa wanakaa katika ile nchi. Ile nchi ilikuwa nchi ambayo a place of no pasture, mahali hapakuwa na vitu, na alikuwa na watoto. Naona hiyo ni miaka mingi, hata kukumbuka ilikuwa shida, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba later years ndio David alikumbuka Mefiboshethi, na akakumbuka hata kama alikuwa anauliza, is there anyone in Jonathan's house amebaki? Na inaonekana kama hakukuwa kumebaki mtu mwingine, ilikuwa imebaki huyo mtu alikuwa anaitwa Mefiboshethi. Na Mefiboshethi akapata kukulia katika meza ya mfalme siku zake zote. Hii inaonyesha the kindness. Bwana asifiwe. Kindness. David alifanya commitment to keep his promise. Bwana asifiwe. Ni wangapi huwa tuna keep promise? Bwana asifiwe. I am one of them. I'm not perfect. Niko mmoja wao. Naweza kuambia nitakuwa siku ile nitapata kazi nzuri, nitafanya 1 2 3, but I don't keep the promise. Bwana asifiwe. Ni wakati wetu, hata kama wakati mtu najenga, kama uliweka nadhiri mbele za Mungu, keep the promise. Ni kwa sababu wakati uta keep the promise, na yeye Mungu ataingilia kati. Ni kwa sababu kama Jonathan hangefanya jambo, kwa uhakika David angesahau familia yake, lakini kwa sababu in the sake of Jonathan, Bwana asifiwe, in the sake of Mama Ruth, nitakumbuka Ruth, Bwana asifiwe. In the sake of Rose, nitakumbuka Mary, nitakumbuka huyo mtoto wake. In the sake, kwa sababu alifanya kitu kikaguza Mungu. Naye kuna to keep our promise in the presence of the Lord. Bwana asifiwe. Wacheni tuamke na to keep the promise of the Lord. Ni kwa sababu kuna matunda ya keep the promise. Siku ya leo sina mambo mengi, ni kuwahimiza ya kwamba we keep the promise. Bwana asifiwe. Let us keep the promise. Hata mimi naomba Mungu zile promise nimepromise watu, naomba na mimi niweze kuzitimiza. Na sina mambo mengi, na nimemalizia hapo, na Bwana wabariki sana na watende mema. Na kuna jambo lingine, wamama wote wabaki wakae pale, niko na tuko na gift yenu. Kama wewe ni mama, mjipange pale ndio tufanye haraka haraka na tuende. Bwana wabariki sana na watende mema.